Mambo vipi ndugu zangu? Kwa majina mimi naitwa Omari Ali almaarufu MARIOO, na nianze tu kwa kuwashukuru kwa sababu mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Hamjawahi kuniangusha, mna support kazi zangu, mnapeleka taarifa zangu nzuri kwa watu. Lakini pia mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kiukweli mimi ninao furaha kubwa sana kwenda kuitoa hii album kwa sababu binafsi nimeridhika kwamba ni album kali. Lakini pia chingine na kwenda kulipa deni ambalo nilikuwa nimewaahidi mashabiki zangu, kama ambavyo Aba hapa amesema, wao kama management walikuwa wanataka tuitoe album na launch yake kabisa na event yake kwamba bana album inatoka tufanye performance ya nyimbo zote na nini. Lakini kwa sababu ya nafasi na unajua album nao zimekuwa zimetoka nyingi hapa, kuna album ya kakangu Juma naye anatoka na mwaka wenyewe pia umeisha, vitu viko vingi, wakawa wanataka kupeleka mbele, lakini mimi nikaambia itakuwa sio sawa kwa sababu mashabiki zetu tumewaahidi muda mrefu sana album toka mwaka jana. Album mwezi huu haitoki, kila siku haitoki. Kwa hiyo nikawaambia kwenu nyinyi kama management hiyo imekaa vizuri sana, lakini kwangu mimi kama msanii naonekana kama ni mtu wa mbambamba, ni bla bla, kila siku naongea album album album. Kwa hivyo mimi tayari nimeridhika na album na nilichokifanya mule ndani, na kwa sababu naamini nimeupiga mwingi sana kwenye album, that's why leo sitaongea sana. Album ndio amekuwa mwongeaji mkubwa sana, lakini kiukweli mimi nashukuru sana. Album yangu itakuwa tarehe 9, kila mmoja ata enjoy muziki mzuri, na kama baba amesema inaitwa The Kid You Know, nafikiri ametafsiri vizuri, na ina ngoma 18. Sio ngoma, ni muziki, yani kuna 17, sorry. Kuna mawe ilikuwa 18 lakini moja amepunguza. Hata hivyo ilikuwa 20 wakapunguza mpaka 17. Kwa hivyo naamini watu wataenda kuenjoy muziki mzuri na sio kwamba tumeogopa kufanya event kwa sababu ya vurugu na nini na nini, hapana, lakini kuna namna ambavyo management imeona kuona mimi nafaa, kwa sababu mimi nilikuwa nataka tuende nayo tu bana, tufanyeni event na itakuwa kubwa, watu wataenjoy muziki, wataenjoy performance na kila kitu, lakini management ikabidi niheshimu kwa sababu nao pia wanakuwa na maono yao, kuna muda. Lakini pia kwa sababu naamini muziki ambao nimeingiza ndani, nikaambia hakuna kinachoweza kuzuia album. So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu album itafanya poa na mashabiki zetu wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support. Basi album yenu iko tayari, tarehe 9 itakuwa iko out na kila mmoja ataenjoy muziki mzuri. Mimi nawapenda sana na leo sina vitu vingi sana vya kuongea, nafikiri hapa ndo atakuwa mwongeaji mkubwa leo. Nawashukuru sana, asante.
Bwana, kama mlivyomsikia ndugu msanii, lakini swala ambalo nyingine la muhimu kabisa leo tutatambulisha tracklist za kwenye album, na nyinyi pia mtapata nafasi ya kuziona nyimbo collab ambazo zipo kwenye album na vitu kama hivyo, lakini pia kama hivyo mtauliza maswali na mtauliza maswali kuhusiana na kitu ambacho mtakiona hapo. Lakini pia niwakumbushe, the reason why tumetaka album tutoe kwanza and then hatutafanya launch ya album na kusisitiza, tutafanya performance ya album after the album release. Kwa vizuri bana. Na hii performance ya album na kuhakikishieni sawa, itakuwa ni performance ambayo haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu mpango wa album kwa album performance ni mkubwa sana. Kutakuwa na vifaa vipya kabisa kwa ajili ya production ya hiyo album. Kwa sababu we imagine baada ya album, ile performance ya album nzima kuanzia track number 1 mpaka track number 17, baada ya hiyo kila kitu, ile performance pia itauzwa. Tutawawekea watu wetu wapate kusikiza a vision, I mean a new vision ya album kwenye album performance. Kwa unaweza kuimagine hiyo quality ya sound na hivyo vifaa ambavyo viko hapo ni vifaa vya aina gani. Lakini pia Kwa sababu itakuwa inaonekana live, obviously watu watakuwa wanaona live hiyo event. Tutahakikisha mtu ambaye yuko nyumbani anaangalia hiyo event au hiyo performance ya hiyo album ni kama yuko pale eneo la tukio anaangalia. Umeelewa vizuri bwana. Kwa hiyo itakuwa it's a very different performance, kwa sababu tunaweza kusema kwamba hii ndio itakuwa performance yake ya kwanza sasa. Umeona kwamba okay, now from there you guys mtasema kwamba okay, this is exactly the kid we know. You understand me? So itaenda kuwa hivyo kwa sababu kuna equipments mpya kabisa zimeagizwa special kwa ajili ya show yake. Nadhani 2 weeks from now itaingia. Kwa hiyo nadhani sitaki sana kuwajaza ili muone na wajaza, lakini inabidi muexpect kitu kikubwa sana kwenye performance ya hiyo album. Unaweza kuimagine tayari magoma yashaenda, kila mtu kasha pick ngoma zake kwenye album, kila mtu anategemea kuona ngoma yake ikiwa inaperformiwa pale live.
Yep.
Umeona bwana. Kwa hiyo it's going to be like a very big thing. I'm promising you guys. Yeah.
Sure.
Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuangalia track list kwenye hii album. Nadhani kile kitu kimekaa sawa maduka.
Yeah.
Yes, tutaenda kuangalia track list ya kwenye album hii.